Hili katika lugha ishara ni Vivian Wangechi. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kutumia tovuti ya www.kutv.co.ke na pia katika mtandao wa Twitter @KUTV Kenya na @OJSamsons. Na tunaanza na taarifa kuwa shughuli za uchukuzi katika sekta ya usafiri wa umma zilirejea kama ilivyokuwa hapo awali baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa kubeba asilimia 60 ya abiria katika juhudi za kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Tangazo la kuondolewa kwa maelekezo hayo yalifurahiwa na washikadau katika sekta hiyo. Hii ni licha ya viwango vya maambukizi vikiendelea kupanda kila kuchao humu nchini.
Wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma wamefurahia idhini iliyowasilishwa kuwaruhusu kubeba abiria kama kawaida kuanzia hii leo.
Sasa nafanya matatu na hii matatu by the way tumekuwa na shida sana. Tunafurahia sana juu serikali ilikubali tubebe capacity kwa sababu mafuta iko juu, eh? At least tunaweza recover kidogo na mwenye gari apate pesa kidogo. Naona.
Tangu penyezo la virusi vya korona mwaka jana, sekta ya matatu ilitatizika pakubwa, wakiruhusiwa kubeba asilimia 60 pekee ya abiria. Hayo yote kudhibiti msambao wa korona.
Hata kama tumeambiwa tubebe hao watu wa full capacity, kazi bado iko chini.
Maamuzi ya kuidhinisha asilimia 100 ya abiria yaliwasilishwa kwa masharti kuwa kila abiria lazima awe na barakoa, vipima joto vitumike kabla ya kuabiri gari, pamoja na kufunguliwa kwa madirisha ili kuruhusu mzunguko wa hewa.
Hata tuko na mask kwa gari, kama abiria hajabeba mask tunamuuzia, na sanitizer iko. Hata ukiangalia tuko na sanitizer iko hapa na mask ziko hapa nyuma ya gari. Conductor ndiye anadili na abiria. Kama abiria hana mask anapewa, na tuna sanitize watu.
Katika kituo cha Railways tulishuhudia uzingatizi mdogo wa masharti hayo, baadhi ya utingo wakichapa kazi bila barakoa, huku abiria wakiabiri bila kupimwa joto. Maeneo ya kutakatisha mikono ni hekaya, hivyo kufanya maamuzi haya kama kinaya, huku kiwango cha maambukizi kikiendelea kupanda zaidi, ikiwa aina ya kirusi hicho cha Delta kinachokisiwa kuwa hatari zaidi na chenye uwezo wa asilimia 60 zaidi wa kusambaa kuliko aina za awali.
Kulingana na mimi naona tu sio sawa, tungebaki tu vile tulikuwa mwanzoni, manake hiyo bado ni watu kuzingirana. Hawa watu sababu zao nafikiri kufanya hivi ni kwa sababu ya siasa. Hawa wanataka kwenda kuendeleza kampeni zao, waendeleze mambo yao, lakini Mkenya hakuna mtu anamshughulikia.
Huku akikadiria hali ngumu ya uchumi, wahudumu hawa walidai kupunguza nauli pamoja na kuhakikisha wanakinga maisha ya abiria, wakitaka ushirikiano ili kutimiza hayo. Huku hali ya kawaida ikirejelea sekta ya matatu, tahadhari bado ipo kwa hali si ya kawaida, msambao wa korona ukidhibitiwa na mwananchi wa kawaida. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.
Shukran sana Emmanuel Kutosi kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, licha ya kupata alama nzuri katika mtihani wake wa KCPE na